Jumuiya ya watu wa Indonesia nchini Tanzania imeadhimisha miaka 77 ya uhuru wa taifa lao kwa kupanda miti 77 katika shule ya msingi Bongoyo iliyopo wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kuongoza zoezi la upandaji wa miti ya matunda na kivuli katika shule ya msingi Bongoyo iliyopo Kinondoni, balozi wa Indonesia nchini Tanzania Tri Yoga Jatmiko amesema wameamua kusherehekea uhuru wa taifa lao kwa kupanda miti hiyo ili kuunga juhudi za serikali katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, sambamba na kutoa hamasa kwa watoto wa shule kutambua umuhimu wa kutunza mazingira.
Today we are planting 77 fruit trees
Leo tunapanda miti 77 ya matunda ili kuadhimisha miaka 77 ya uhuru wa Indonesia. Miti hii ya matunda tunayoipanda leo ni kwa ajili ya kurudisha shukurani kwa shule ya msingi ya Bongoyo pamoja na kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha anaongeza uzalishaji wa matunda kwa ajili ya kutosheleza ndani pamoja na kuuza nje ya nchi.
and export surplus.
Naye mwakilishi wa afisa elimu ya wilaya ya Kinondoni, Mwalimu Badru Musoke, ametoa rai kwa jumuiya zingine za kimataifa zenye makazi nchini kuiga mfano huo, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo Alois Chija akishukuru ubalozi wa Indonesia kwa kuchagua shule hiyo kupanda miti.
Hiyo ni kwamba kwa sababu jambo hili ni jema, basi nahamasisha jamii yote ya Kitanzania, lakini hata mabalozi kutoka nchi nyingine vile vile waige mfano huu mzuri ya kwamba tunapofanya sherehe sio lazima tukasherekee kwenye mabaa, kufanya sherehe hata za kuzaliwa tu kwa kupanda miti, kwa maana lengo ni moja tu, kisha kwamba tunatunza na kulinda mazingira yetu kwa ajili ya sasa na kizazi kijacho.
Kwa kweli tunawashukuru sana. Shule ina mahitaji mengi sana, tuna changamoto pale. Tuna jengo la kompyuta, kuna jengo lipo, kompyuta tulizonazo ni kama mbili tu, tunazo mbili nzima, nyingine moja mbovu, lakini tunahitaji kuwa na kompyuta kama 25.
Nao baadhi ya wanafunzi walioshiriki katika zoezi la upandaji wa miti wamemwahidi balozi wa Indonesia kutunza miti hiyo kwa ajili ya ustawi wa masomo yao.
Tutashukuru wakitunga mkono, wakitusaidia.
Shukuru sana balozi wa Indonesia kuja kutuletea miti, na pia tunaahidi kwamba tutaitunza vizuri na ina faida pia nyingi, inaweza katuletea hewa safi, matunda.
Nawashukuru sana kwa kutuletea miti na kuchagua shule yetu, kutupandia miti. Tunaahidi miti ya vivuli, matunda na ya urembo tutaitunza, itakuwa vizuri kwa sababu tulikuwa tunahitaji miti na kufukuza hewa ukaa.
Taifa la Indonesia ni miongoni mwa mataifa kutoka kusini mashariki mwa bara la Asia yenye mahusiano mazuri na Tanzania kwa muda mrefu sasa. Emmanuel Samuel, TBC, Dar es Salaam.